Bado Mungu asema innal ladhina fatanu almu'minin walmu'minat thumma lam yatubu, bado mlango wa toba ulikuwa kwao. Yani Mungu hajafunga mlango wa toba. Mtu afanye maasi yoyote atakayoyafanya, Mungu anasema ukitubia yale yote yanafutwa. Sasa hapa katikati mabwana, juzi wiki moja iliyopita kumetokea na msanii mmoja anaitwa Harmonize. Sasa yule Harmonize bwana, nyie mnamfahamu kwa majina yake mengi, ni msanii wa miziki hii ya kizazi cha sasa wanaita. Amefanya fanya mambo mengi mpaka amekuwa maarufu. Ni katika machawa chawa na yeye wa watu wa nyuma nyuma huko, kwa chawa chawa sana huko wa Diamond na nani, hatimaye akapata lebo yake na kadhalika. Sasa juzi hapa amezua jambo la kuhusu Mungu, na hili ndio tatizo lingine kwamba mtu anajiingiza kusema mambo ambayo hana maarifa nayo. Ametoa jambo ambalo limetikisa Waislamu katika nchi, mashekhe wamegawanyika, mashekhe wanaanza wengine kurudishiana maneno, wengine wanataka kumtetea, wengine wanasema alaaniwe, wengine asomewe dua angamie, wengine sijui asusiwe kazi zake. Tangu lini sisi kazi za yule bwana tunazitaka? Maki mtu unapokuwa wewe ni shekhe afu unasema bwana mimi nasema wallahi huyu kijana kwa haya aliyoyafanya na kazi zake zisusiwe. Kwani sisi tulikuwa tunazitaka? Sisi hatujawahi kuzitaka kazi za yule bwana shekhe wangu, hata usingizini. Kwenye imani yetu ya Kiislamu sisi hatumsupport mtu kwa muziki wake. Ni haramu, hata kama angefanya mtu ni ndugu yako, akifanya rafiki yako, hata afanye rais wa nchi, kama anafanya muziki ni haramu tu. Haiwezi kuwa kama akifanya fulani inakuwa halali. Kwa hiyo yule bwana wa muziki yake ni hakuna mtu anasupport, wala hakuna mtu atakayesema kwamba tusupport kitu gani. Yule kama amekosea aambiwe amekosewa. Sasa sisi kwenye pointi hii ya hii fatwa, yani ya hii kisa chetu hichi, Mwenyezi Mungu katika kisa hichi, yule bwana kadha watu wengi najua mmesikia kwamba amesema kwamba Mungu huenda kwa tafakuri yake yeye labda Mungu ni mwanamke. Unajua watu wengi huwa wanaona Mungu kama vile ni mwanaume, babu mmoja amekaa na kipara, amekaa hivi. Yaani ametaja mambo ya hovyo hovyo mengi sana. Sio kucheka, hayachekeshi. Yaani anasema watu wengi huwa wanahisi kwamba Mungu ni babu mmoja mwenye busara, lisome limekaa hivi na yaani ametaja taja hivyo. Lakini mwenyewe pale pale ndani akasema pamoja kwamba lam yalidi wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad, lakini mimi bwana huenda Mungu akawa ni mwanamke. Kwa sababu yeye ndo kama hivyo watoto wanazaliwa, mwanamke anazaa, si mwanamke anafanya. Akataja taja pale viojo. Kuna jitu moja linaitwa Mwijaku likamradi. Unajua shekhe wanasemaga msafara wa nzige shekhe na mapanzi yamo na mapanda wa ndigwa yamo momo. Kwa hiyo sio yote inaweza ikawa yani, kuna wakati fulani Mungu anamrudishia. Hata kama mtu ana ujinga jinga, kuna wakati anapata tanbii. Akamkataza kataza sana, lakini akatetea ule msimamo wake kwamba yeye anadhani Mungu. Sasa yeye ameleta mambo mengi sana mjini. Watu wamemkufurisha, watu wamesema atengwe, asomewe dua, alaaniwe, afanyiwe. Wengine wamekuja wamesema mimi siendi pambo, mimi naenda kwenye Qur'ani tu. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minin wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Hakika mtu yoyote, tena innal ladhina fatanu almu'minin, yoyote ambaye anawafitini Waislamu au anafanya kufuru mbalimbali, anajifikia mpaka anajiita yeye ni Mungu, kwa sababu yule mfalme tuliyomtaja yule Dhunwas Zar'at bin Hassan am bin Hassan am man Yusuf bin Sharhabil, yule mfalme wa Najran alijiita ni Mungu na watu wakawa wanamwabudu. Sio kwamba alisema Mungu ni mwanamke ama mwanaume, yeye mwenyewe ndo akasema ni Mungu. Bado Mwenyezi Mungu ametoa fursa, amesema thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Kisha akaendelea na hiyo hali, hakutubia, ataingia motoni. Sasa tunamwambia yule bwana na watu wa mfano wake atubie kwa Mwenyezi Mungu. Ameyakoroga, ameyatianka, yani wanasema kama vile kuna Kiswahili gani wanatumia siku hizi, ameyatimba, sijui ameyatimba katika imani yake. Bado mlango upo wazi, arudi kwa Mungu, wala hata asituambie sisi ikiwezekana, kwa sababu sisi hatuwezi kumsamehe, wala hatuna pepo wala hatuna moto. Yeye arudi kwa Mungu wake mwenyewe. Tubu ila Allahi walau adhnabta alfa marra, Rudi kwa Mungu hata ukifanya dhambi mara 1000. Tumeshatoa hutuba hii hapa msikitini. Hata ufanye madhambi mara 1000, mara milioni, mara wewe mradi ufanye maasi, rudi kwa Mungu wako. Ukirudi kwa Mungu, ghafiru dhambi wa qabil taubi shadidul iqab. Mungu anakusamehe, Mungu anakubali toba yako. Hatuwezi tukasema kwamba yule bwana ndio basi tena. Si yupo hai, arudi kwa Mungu wake shekhe. Na hata asipotuambia atuambie, wala haituhusu. Yeye amemuudhi ni Mungu, amemfananisha na kiumbe, na Mungu mwenyewe anasema lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad. Hafanani na lolote chochote na yeyote. Hafanani na mtu, hafanani na kitu, hafanani na chochote. Ukishasema kama mwanamke mimi nahisi, maana umemfananisha tena, umemfananisha yule. Unajua wale manasara au Wakristo wamemfananisha Mwenyezi Mungu kwamba ana mtoto, maana ni kama vile ni baba. Yani ni baba maana una mtoto. Wamesema sijui ndi, yani wamefikia mambo mengi sana, lakini katika hali ya kawaida wamepotea sana, kwa sababu kama kuna mtu ambaye anatakiwa angalau labda watu wangefikiria, ilikuwa ni Adamu alayhi salam. Adamu alayhi salam hana baba, hana mama. Kama kuna mtu ambaye labda watu wangebabaika kuona labda ndo mwenyewe, basi ilikuwa ni Adamu alayhi salam, hana baba hana mama. Lakini kuna Ashadda, kuna Hawa, hana mama ana baba tu. Ndio anakuja Isa, Yesu, yeye ana mama hana baba. Sasa ukiona mtiririko huu ni kama mdogo zaidi, maana kuna asiyekuwa na baba wala mama, kuna asiyekuwa na baba na kuna asiyekuwa na mama ambaye ni Hawa. Hawa wote hawakuitwa Mungu, lakini yote ya Mwenyezi Mungu asema ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira. Mungu hana sifa zote hizo, sio baba wa mtu, sio mama wa mtu, sio ndugu wa mtu, sio kaka wa mtu, sio nani. Lam yakun shay'an, lam yakun, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo tunamwambia Harmonize, Rajab jina lake anaitwa, na watu wa mjinga na wajinga wenzie, kwamba amefanya jambo baya kwenye imani yake, na hata imani zingine Mungu hafananishwi. Hata kwenye Biblia imeandikwa Mungu hafananishwi. Arudi kwa Mungu wake, afanye taubatan nasuha. Mungu bado amempa uhai, asibakie na aibu kwamba watu watanielewaje, nikirudi hapa nikikiri watu watasemaje, usifanye mambo kwa ajili ya watu, rudi kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. Udi ila rabbika walau adhnabta alfa marra. Inshallah wiki ijayo tutaendelea na kisa chetu cha Najran, na tutafika mpaka sehemu ambayo tutaona wiki ijayo inshallah. Yaqul.